Kwa majina naitwa Bishop DANKTON RUDOVICK Rwehikila. Swali ambayo umeniuliza kwamba tuko kwenye mchakato wa uchaguzi na tayari viongozi ambao wanataka kuwania kwenye uongozi wa urais na ubunge, vyama vimeanza kuruhusu, wengine wameshapitishwa, wengine ndio wameteuliwa. Kwa hiyo sisi kama kanisa kwa kusimama kuliangalia taifa letu, tunasimama kumwomba Mungu atupe kiongozi anayetoka kwake. Na sisi kama kanisa hatujui ni nani anastahili kuliongoza taifa hili, ila Mungu anajua ni nani anastahili kuliongoza taifa hili. Kwa hiyo kabla hatujaanza kushughulika mwilini, tunashughulika rohoni. Tunajua kwamba Mungu akitupa kiongozi atakuwa kwetu ni mwema, kwa sababu Mungu anatuwazia mema. Ndio maana tuko kwenye maombi huu mwezi wa 8 kuliombea taifa, kusimama kwa ajili ya kuliombea taifa ili tupate kiongozi anayetoka kwa Mungu na si kwa watu, kwa sababu kuna kiongozi anayetokana na watu, kuna kiongozi anaweza kutoka kwa Mungu. Sisi tunaamini kiongozi mwema ni yule anayetoka kwa Mungu. Napomaanisha kutoka kwa watu, kwa kutumia ila, kwa kutumia mipango yoyote, pia kiongozi anaweza kupatikana kama taifa halijaomba. Lakini kwa sababu tunaomba na tunamwamini Mungu, atatupa kiongozi anayetoka kwake kama anavyofanyaga miaka yote. Tumeona tukiomba kama taifa, tukimlilia kama taifa, na Mungu huwaga anatupa kiongozi aliye mwema kwa taifa. Uchaguzi wa mwaka huu ndio maana bado tuko kwenye maombi, lakini tunaona mchakato inaendelea, na kwa kuwa Mungu anaruhusu michakato iendelee, kusudi lake ni jema kwa taifa, na sisi tunaendelea kuliombea taifa, Mungu asimamishe kiongozi anayetoka kwake. Wajibu wa viongozi kwa taifa ni kuliombea taifa, pia kulishauri, kushauri viongozi, kushauri vyama vya siasa, lakini kikubwa sisi ni kuliombea taifa letu, na ndio tunalofanya kama Power of God. Tuko kwenye maombi, tunapomaliza maombi, Mungu anachotusemesha ndicho tutakachokisema. Siri kubwa ya kanisa hili katika kwa Mungu kutembea na kuonekana ni katika kumtafuta kwa bidii. Tunamtafuta Mungu kwa bidii, kwa maana ya maombi, kwa maana ya mafundisho na kusimamia misingi inayompendeza Mungu, kwa maana ya kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu, kwa sababu asili ya kanisa ni kuishi katika kusudi la Mungu. Neno kubwa kwa watu hawa, na ndio maana tumesema mwezi huu, na kama ulikuwepo kwenye ibada, tumewatangazia wengi kwenda kufanya uinjilisti. Wapo vijana wengi hawajajua neema ya wokovu. Kwa hiyo ndio maana tumehamasisha vijana wapeleke habari njema, kuwafunulia hawa ambao hawajamjua Kristo wapate kumjua. Kwa hiyo wanapopelekewa habari zile, na sisi tunajiandaa kama kanisa, wanapokuja mahali hapa wakute uhalisia wa huyo Mungu. Kwa hiyo ndio maana unakuta ibada zetu zina uwezo wa kuonekana na Mungu anatembea katikati ya ibada.